Yaani hajui mpira.
Simba ambaye hajui mpira.
Sisi ni wadau wa mpira tunaofahamu mpira, si hatujaegemea timu moja.
Ndio.
Udhaifu wa Simba ni kwenye beki ya kushoto na beki ya kulia, ndio udhaifu wake.
Ambayo kuna nani na nani?
Kuna Shomari Kapombe namba 2, namba 3 ni Shabalala. Udhaifu ule pale wanashambulia, lakini huku kushoto kwenye kukaba wanashindwa kuja kujilinda. Wanamwaga vizuri maji, lakini tuje kushambulia timu inaelemewa upande wa kushoto. Kule kwa Shabalala vile vile wanashambulia vizuri, timu ikishambuliwa hawakabi kwa wakati. Ndio udhaifu wa Simba, lakini sehemu zote Simba wako vizuri. Na kingine Simba hawana kiungo mkabaji.
Kuna Fabrice Luamba Ngoma.
Sawa, sijakataa, lakini Fabrice Ngoma anasikia sio tatizo bro, sio tatizo.
Kuna Kanuti Sadio. Kuna Mzamiru Yasini.
Sisi tunazungumza kwa afya ya mpira. Bora ukisema Mzamiru Yasini, wenyewe washabiki wanaojua mpira wanakuambiaje, akikosekana Shomari Mzamiru Yasini timu inakuwa inaelemewa. Mpaka akiingia Mzamiru ndo timu inacheza mpira wa kueleweka. Huyo Fabrice Ngoma tunayemtegemea sisi anaweza kaa sometimes anachoma. Kwa sisi tunaojua mpira. Lakini tatizo lingine la upande mwingine huu hapa, forward haina. Hiyo timu ya Yanga nao forward haina. Wale waendelee kudanganya.
Lakini tano hizo. Hapo haina striker, lakini ndo mechi mbili goli 10.
Sio tatizo bro, sio tatizo. Unaweza ukawa na steka, lakini kuna mechi nyingine inaweza ikaamuliwa na steka.
Yuko pale Hafizi Konkoni, yuko pale Kennedy Musonda, yuko pale Clement Mzize Walidi.
Sio tatizo blaza, sio tatizo, sio tatizo, sio hayo. Sikiza nikwambie, nakwambiaje?
Unasemaje striker hakuna au bado hawajajipata?
Hawa sio masteka wenye impact ya kuipa Yanga ubingwa. Kama wanataka kushiriki waendelee kushiriki, lakini kama viongozi wa Yanga wanasikia, lazima walifanyie kazi swala la steka. Huwezi ukatafuta steka kwa milioni 10.
Okay.
Steka lazima utie hela.
Shabiki wa Yanga, kuna shabiki wa Yanga hapa?
Ila samani kidogo kitu nichangie kidogo.
Mpo wengi.
Samani kidogo.
Hafizi Konkoni ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Samani kidogo.
Ana goli 2.
Samani kidogo.
Top striker wa Simba pale mpaka sasa hivi ana goli ngapi?
Ana goli 2 Baleke.
Ana goli 2. Tunasemaje kwamba striker hamna?
Sikiza nikwambie blaza, yani kwa timu kama ya Yanga mimi namuona Aziz Ki akawa mfungaji bora kuliko hata hawa kina kuja masteka. Na ligi yetu tunavyoiona hii hapa,
Kwa upande wa Simba nani unamuona mfungaji bora?
mfungaji bora anaweza kaa Baleke, kwa sababu Simba wana forward wazuri, ila tatizo wao ni beki. Ina maana wanafunga afu huku wanaruhusu. Ndio tatizo lao liko hivyo. Kwa hiyo ina maana kama kuna shabiki wa Yanga alialia nisamee. Mimi ni mdau tu wa mpira. Kwa hiyo kama utakuwa unashabikia kwa mhemiko, Simba wako vizuri mbele ila nyuma kuko wazi. Yanga hana forward. Huwezi ukategemea namba 11 unaleta kama kina Skudu, unatuletea wachezaji ambao wamezeeka huko.
Bwana, hii ni kama nyongo imetemwa hivi. Sasa ili tuliache jambo likae kwenye bwana mwana Simba hapa, tunakubaliana wewe ni mwana Simba.
Nataka na nimesema nataka nirudi kwa Simba kidogo.
Basi tunamalizia hapa. Naambiwa hapa wewe ni mwana Simba, tunakubaliana wewe mwana Simba.
Kama alivyosema huyo basi ndio hivyo hivyo.
Ehe, twende.
Sawa. Huyu bwana akasema kwamba Simba tatizo kubwa lipo katika wale mafubeki wa pembeni wawili, si ndio? Si ndio? Yeye kaona ni tatizo na yeye si ndio mwana Yanga. Sasa wewe huyo yeye mwenyewe msimu uliopita, si ndio? Kwanza ukianzia katika ligi, Nabi kuna kipindi alikuwa na mafubeki wanao wanatumia mguu wa kushoto nje, lakini mafubeki hao alikuwa wachezeshi. Alikuwa anamchezesha labda wakati mwingine Farid Mussa amchezesha fubeki ya kushoto. Sijui umeelewa sisi yale. Sasa hiyo inaita maana gani? Kwamba Yanga ndo alikuwa na matatizo na mafubeki wa aina hiyo kiukweli. Lakini Simba hawana matatizo kwa sababu yeye mwenye mafubeki wazuri labda yeye anaona Yanga, si ndio? Msimu uliopita timu yenye mafubeki wazuri, timu yenye mabeki wakati, mbona haijafika hata hatua makundi kila bingwa? Hiyo la kwanza. La pili, ukiangalia yeye kasema kwamba hizi timu mbili mara kwanza alisema kama vile hazina masweka, si mara kwanza kabisa kama sema vile, si ndio? Lakini ukiangalia Simba kiukweli hatumii striker hatumii kwanza hana haja wakati mwingine asilimia kubwa kutegemea asilimia kubwa striker katika kufanyaje, katika ufungaji. Simba na viungo wale viungo, wakati mwingine viungo midfield wale, umeona bwana, Umeona watu wa pembeni nao wanashinda. Kama msimu uliopita si umeona Saido ametoka sawa na striker wao top scorer Mahele. Sijui umeona sisi yale. Na mpaka sasa hivi ligi imeanza hii, si ndio? Mechi mbili Simba kacheza, Baleke ana goli mbili. Ngoma ambaye sio striker ana goli moja. Ana goli moja sikosei au mbili, itakuwa moja.
Hapa upande wa pili Konkoni ana goli 2, Nzengeli ana goli 2, Aziz Ki ana goli ngapi?
Subiri sasa. Sikiliza sasa, sikiliza sasa. Sawa, sikiliza sasa. Ukija labda nani mwingine ambaye Onana.
Anachuma, Chama anachuma tayari. Yaani takribani mechi kama mbili tayari kuna wachezaji kama 6 au 7 tayari wameshafanyaje? Wana magoli. Sasa kumaanisha vipi? Hata msimu uliopita ukiangalia Simba ndio kwa na magoli mengi. Umeona? Kwa hiyo bado kwamba Yanga, viongozi wa Yanga wanajua kiukweli kabisa. Mimi kama nilivyokuambia mimi sio mtaalamu sana mambo ya mipira, lakini nakwambia Yanga wanajua kwamba ile timu yao ina matatizo mengi sana. Na kama nilivyokuambia mara kwanza, viongozi wa Yanga wanajua kabisa kwamba washabiki ya Yanga wamekeleka, sema wanashindwa tu kuambia ukweli viongozi wa Yanga kutokana na ile ngao ya jamii kuikosa, sawa? Lakini na washabiki wa Yanga wanashindwa kuwasema viongozi wao kutokana na lile, kwa sababu wanajua sisi tukiwasema hawa wanacho cha kutusemea, watatuuliza si washabiki. Nyinyi mnatuambia sisi hatujakuleteni ngao ya jamii msimu huu Simba akachukua, si ndio? Je, msimu uliopita tulikupeni vitu vingapi? Mbona mjasema? Sijui. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanachotafuta sasa hivi kutafuta tu confidence, kuwatafutia tu kuwaaminisha washabiki wao. Sijui umeelewa. Na ushajua viongozi wa Yanga kabisa kwamba hawa Simba kwamba washabiki wao wanataka mpira nini? Mpira mzuri asilimia kubwa. Si umeelewa yale? Kwa hiyo watu watafutie propaganda gani ambayo kwamba huenda ikaendana na washabiki wao ili wazidi kuwapa pressure viongozi wao. Wale viongozi wa Yanga wakiingia huenda katika vyumba wanaambia wachezaji wao kabisa, hawa pigeni mpira mwingi sasa hivi na mpate matokeo na mpira zuri lionekane, ili kwamba tuzidi kuwasukuma na pressure hawa washabiki ili wapate kuwapa pressure viongozi wao ili timu ipate kufanyaje? Kuharibika. Kwa hiyo mimi nawaambia, mimi sio mshabiki sana wa Simba au Yanga, lakini nawaambia Simba watulie, wasiwape pressure viongozi wao. Timu ile itakuja itatulia na itacheza mpira mzuri utakao, lakini mezali sasa hivi wanapata matokeo, basi haina haja tena kuna nini. Umeona?
Bwana, mimi naomba tuweke nukta hapo. Ehe, tumezungumza sana na mashabiki tofauti tofauti wa soka. Mimi naitwa Nixon Bon, maoni yao umeyasikia. Je, kuna yapi unaweza ukaongeza? Tuandikie kwenye ukurasa wetu huo wa comments. Asante sana Jackie Voice nyuma ya kamera. Hii ni Ayoma TV.